Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Naam, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na kitu ambacho amefunguka. Huyu hapa si mwingine bali ni Harmonize Konde Boy. Bwana Harmonize kupitia ukurasa wake wa Instagram, kama unakumbuka vizuri, alishatangaza kwamba kuna issue ambayo inakuja hivi karibuni, na issue yenyewe ilikuwa ni kuhusiana na issue ya tamasha. Kulikuwa kuna tamasha ambalo lilikuwa linafahamika kwa jina la Afro East Carnival ambalo yeye mwenyewe Harmonize ndiye ambaye ameliandaa tamasha hilo na lilitakiwa bwana li take place hivi karibuni tu mwezi huu, mwezi ujao. Na tamasha hili bwana ni kwamba alianza kutangaza tokea mnamo mwaka jana, ilikuwa kama idea and then baada ya hapo akaelezea vizuri akasema kwamba litafanyika na vitu vingine kama hivyo mwaka huu hapa 2022 mwanzoni kabisa mwa mwaka huu, na lengo ni kwamba nataka kukusanya wasanii wakubwa katika nchi hizi hapa za Afrika Mashariki aweze kuperform nao pamoja katika jukwaa moja hapa Tanzania jijini Dar es Salaam. Na then siku chache zilizopita bwana Harmonize akaintroduce kwamba ni venue itakuwa wapi, yani kwamba tamasha hili lita take place wapi, na akawa amesha introduce kwamba tamasha hili bwana lita take place Tabata shule jijini Dar es Salaam. Ndo hapo ndipo uwanja huo wa Tabata ndio utakaotumika katika suala zima la tamasha hilo la Afro East Carnival. Lakini pia vile vile alielezea kuhusiana na viingilio, bei ya viingilio na kila kitu alishaviweka wazi mwenyewe Harmonize. Kama umesahau au labda hiyo ili kupita kwa namna moja au nyingine, naweza pia nikakutajia hapa viingilio vilikuwaje. Viingilio bwana vilikuwa nomo shilingi 5,000, VIP 50,000 na VVIP ilikuwa ni 100,000, ambapo tamasha hilo litafanyika mnamo tarehe 5 March, yani tarehe 5 mwezi wa 3 mwaka huu 2022 maeneo hayo ya Tabata shule, ambapo Harmonize aliandika kupitia ukurasa wake wa Instagram, alijulisha mashabiki zake kwa kusema kwamba Tabata, Tabata, Tabata. Ukweli usiofichika kwamba mumeweza kupindua mchezo haswa linapokuja swala la burudani. Ni wazi kwamba jiji zima la Dar es Salaam nao lipo linapokuja swala la kujiachia, basi kila mtu anaiwaza Tabata. Kwa heshima hiyo mliotutengenezea, basi sisi kama Konde Gang, chama lenu tumeupitisha uwanja wa Tabata shule kuwa ndio uwanja utakaofanyika tukio hili la kihistoria la Afro East Carnival mnamo tarehe 5 mwezi wa 3 mwaka huu hapa 2022. Kaa karibu nami kujua viingilio na kiasi gani na big lineup ya wasanii kutoka nchi tofauti tofauti kutoka hapa nyumbani Afrika Mashariki na mataifa mengine. Let's go Afro East Carnival, akiwa anamaanisha kwamba bwana ni kwamba hivi karibuni alitangaza kwamba atakuja atatoa listi ya wasanii ambao watakuwepo katika tamasha hilo la East Africa Carnival, Afro East Carnival, ambayo itakuwa ni wasanii kutoka Afrika Mashariki. So hiki ni kitu ambacho naweza kusema tu kwamba Harmonize bwana anaweza akawa ni katika wasanii wakubwa hapa Tanzania, anaweza kawa ni kama vile msanii wa tatu kama sikosei kufanya vitu kama hivi, kwa sababu alianza Diamond Platnumz and then akaja Nandy, and this time around bwana imekuwa ni kwake Harmonize. Sasa leo bwana hatimaye Harmonize ameamua kuweka sasa wazi kwamba tamasha hilo bwana litakuwa ile listi bwana, ile listi yenyewe ambayo aliahidi kwamba ataitaja. Of course leo bwana ameitaja kupitia mtandao wake wa Instagram. Ni kwamba Harmonize ameposti kuonyesha listi hiyo ya wasanii ambao wataattend au watakuwepo katika tamasha hilo. Sio tu kwamba watakuwepo wasanii wa Afrika Mashariki, lakini amesema kwamba kutoka mataifa mengine pia watakuwepo, watafanya special appearance na of course wataperform. Sasa nataka nikutajie hapa listi nzima ya wasanii hao kama vile ye mwenyewe alivyoposti kupitia ukurasa wake wa Instagram, ambapo kama kawaida ameandika hapa ni Tabata shule Dar es Salaam, tarehe 5 Machi 2022 Afro East Carnival. Listi ni hii hapa. Atakuwepo Harmonize yeye mwenyewe, atakuwepo Eddy Kenzo kutoka Uganda, atakuwepo Darasa, atakuwepo Darasa of course kutoka Tanzania, atakuwepo Skales kutoka Nigeria, atakuwepo of course Skales lazima awepo kwa sababu ni moja kati ya wawakilishi wa Konde Gang kwa upande wa Nigeria. Pia vile vile kama ulikuwa hujui ni kwamba Skales, moja kati ya mameneja wa Skales ni Chopa ambaye pia ni assistant manager wa Harmonize. Kwa hiyo Skales na Harmonize bwana wana combination fulani hivi nzuri sana. Lakini ukiachana na Skales, pia vile vile yupo Awilo Longomba kutoka Congo, atakuwepo Roberto kutoka Zambia, Atakuwepo Mario kutoka Tanzania, atakuwepo Sat B, atakuwepo Ibra kutoka Konde Gang Tanzania, atakuwepo John Froga, atakuwepo Big Fizzo kutoka Nigeria, atakuwepo Otile Brown, Big Fizzo kutoka Kenya, Otile Brown kutoka Kenya, Fiki Femika, atakuwepo Jux kutoka Tanzania, Bruce Melodies, atakuwepo Angela kutoka Konde Gang, atakuwepo Yerandegu, atakuwepo Ben Paul, watakuwepo Mabantu, atakuwepo Kili, atakuwepo Sarafina, mmoja kati ya wasanii ambao ni chipukizi lakini wanafanya vizuri. So Sarafina naye pia atakuwepo on the stage, atakuwepo Chidi kutoka Konde Gang, atakuwepo Stamina. Atakuwepo Stamina pia vile vile kutoka hapa Bongo, moja kati ya marapa hao. Stamina atakuwepo, atakuwepo Kusa, yule jamaa ambaye anafahamika kwa jina la Baba Nono, yani huyu bebe wa Aunty Ezekiel. Kusa atakuwepo, atakuwepo MC Bala wa Singeli huyu, atakuwepo AT kutoka Zanzibar, atakuwepo Sholo Mwamba msanii mwingine wapo wa Singeli, atakuwepo Kinata MC msanii mwingine tena wa Singeli, atakuwepo Barnaba Classic, atakuwepo Dulla Makabila Singeli, atakuwepo Moni Central Zone Hip Hop, atakuwepo Baddest, atakuwepo Maarifa, hip hop mwingine huyo, atakuwepo Lord Music, mmoja kati ya wasanii ambao ni chipukizi lakini wanafanya poa sana katika game hii hapa ya Bongo Flava, Lord Music. So atakuwepo Mzee wa Bwax, atakuwepo Mbalulu, atakuwepo Diana Nyange. So hao ndio wasanii ambao watakuwepo katika tamasha hili la Afro East Carnival. Nadhani kwamba itakuwa ni moja kati ya show kali. Of course wasanii wengi sana tumeona hapa kutoka Tanzania, lakini amejitahidi kumaster au amejitahidi Harmonize kuweka usawa, yani kutakuwepo na wasanii wengi wa Singeli, watakuwepo pia kwa sababu of course unajua kabisa kwamba mtaa bwana unapenda vitu kama hivyo. Kwa hiyo watakuwepo wasanii wa Singeli pia vile vile, watakuwepo wasanii wa miziki mingine kama vile hip hop na Bongo Flava. Watakuwepo wadada humu tumeona watakuwepo kadhaa ambao wapo tayari katika game na ambao wanachipukia. So ni kwamba ni fursa nzuri sana kwa wasanii kulink na kufanya kitu kwa pamoja. Itakuwa ni bonge moja la tamasha obviously. Kwa hii list ninavyoiona, naona kwamba ni list ambayo imetimia. Country Boy hatujamuona hapa by the way, lakini all in all it's all good. Bwana, lakini ukiachana na hilo, Harmonize ameweka hapa chini caption ambayo inasomeka kwamba tarehe 5 mwezi wa 3 2022 Tabata Shule Afro East Carnival ticket out rasmi kuanzia tarehe 15 mwezi wa pili. It's me with my brothers and sisters on the biggest night and the biggest stage, Konde Gang Blood fans. Ameandika hapo alafu akasema kwamba watu wa kwanza, watu 1000 wa kwanza watajipatia tiketi kwa shilingi 5,000 ambao watabahatika kukata tiketi siku ya tarehe 15 mwezi wa pili, tukishatangaza jinsi ya kununua na wapi zinapatikana. Baada ya tarehe 15 mwezi wa pili tiketi zitauzwa kwa shilingi 10,000 za Kitanzania. Let's go Tabata shule. So hicho ndio kitu ambacho amekizungumza hapa Harmonize. Hii nadhani inaweza ikawa ni moja kati ya matamasha ambayo yatakuwa ni funika bovu hapa Bongo. Tusikilizie tu tuone mambo yatakuwaje mwezi wa tatu mnamo tarehe 5 kwa mwaka huu hapa 2022 katika tamasha hilo la East Africa Carnival, Afro East Carnival. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.